Kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekanusha madai ya kusambaratika kwa upinzani iwapo atachaguliwa kuwa mwenyekiti ajaye wa AU. Kama ilivyoripotiwa na gazeti la leo, Bwana Odinga ana matumaini kuwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya utaendelea kusimamia serikali na kwamba muungano huo utasalia sawa. Nikinukuu, "Ndoto yetu ingali hai, asikudanganye mtu kwamba ninaenda. ODM na Azimio zitaendelea," alisema. Kauli yake inakuja wakati wabunge sita wanaounda bunge la Kenya Kwanza wakisema uteuzi wake katika tume ya Umoja wa Afrika unaashiria mwisho wa upinzani. Wabunge hao walisema kuwa Rais William Ruto atakuwa na uchaguzi wa marudio kirahisi mwaka wa 2027. Nikinukuu, "Uchaguzi wa marudio wa Ruto utakuwa wa matembezi, utaleta jamii yote kwa serikali," mbunge wa Machakos alisema. Ikumbukwe kuwa aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka anaonekana kuwa mwaniaji mrithi wa Bwana Odinga ambaye bado hajatangaza mrithi wake katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Hata hivyo, katika ODM viongozi mbalimbali wanaonekana kuwa mrithi wake, akiwemo aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, mbunge wa eneo bunge la Ugunja Mheshimiwa Opiyo Wandayi, mbunge wa Embakasi Mashariki Mheshimiwa Babu Owino na hata John Mbadi. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu. Shukran kwa kutazama.